Za elimu ya msingi katika wadi ya Mbeti Kusini, eneo bunge la Mbeere Kusini, kaunti ya Embu, zimenufaika na mpango wa chakula cha msaada kutoka kwa kampuni ya Paka Kumi kwa ushirikiano na serikali kuu ili kusaidia wanafunzi kuendelea na masomo yao. Gracious Zaganda ameandaa taarifa hii.
Shule tisa wadi ya Mbeti Kusini, eneo bunge la Mbeere Kusini, kaunti ya Embu, zimefaidika kutokana na mipango ya lishe shuleni ambao ulianzishwa miaka 3 iliyopita kuwafaa wanafunzi kutoka eneo hilo kame la Mbeere Kusini. Kulingana na wadau katika sekta ya elimu, mradi huo umesaidia kwa kiwango kikubwa kuongeza idadi ya wanafunzi katika shule za eneo hilo. Naibu kamishna wa eneo hilo George Omolo ameeleza kuwa kwa muda wa miaka 3 tangu kuanzishwa kwa mradi huo, shule zimekuwa zikiandikisha matokeo mazuri huku visa vya wanafunzi kuacha masomo vikididimia. Hata hivyo, Omolo ametoa tahadhari kwa wazazi wanaozuia watoto wao kuhudhuria masomo, akisema kuwa wanaendeleza operesheni ya kuhakikisha kuwa wanafunzi wote wanaelekea shuleni.
Hata tunaelekeza hiyo chakula inasaidia mashule. Tunashukuru kwa sababu tumekuwa na ongezeko ya idadi ya wanafunzi na pia tumekuwa na ile hali kwamba watoto wetu hawaachi mashule kiholela kwa sababu ya shida za kinyumbani. Kwa hivyo ningependa kuhimiza hii ushirikiano iendelee na tunashukuru Raise and Maize kwa kutusaidia.
Mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Paka Kumi Humphrey Njiru amesema kuwa mbali na kuwa wanafunzi wanapata shibe, mpango huo unahakikisha kuwa lishe bora ya wanafunzi inazingatiwa ili watie fora katika masomo.
Want hawa wanafunzi wakae shule wasipate changamoto. Ikifika ni wakati wa lunch time, wasitembee kwenda kutafuta chakula nyumbani, ama wanasoma mpaka 3, saa 10 na bado wa chakula. Tunataka pia kuimprove their diet ili waweze kupata nutrition. Chakula si kushiba peke yake. Chakula pia inaleta nguvu ya mwili.
Millicent Mwaniki ambaye ni mwalimu mkuu wa shule ya AIC Beram ambaye ni miongoni mwa shule ambazo zinanufaika, ameusifia mradi huo kwa kuwasaidia wanafunzi kusalia shuleni na hivyo kutopoteza muda wa masomo.
Kabla ya ufadhili, watoto wengi walikuwa na changamoto hapa na pale, kukosa chakula kule nyumbani na pia hawakuwa wanapata lishe bora, lakini ukiangalia hata sasa nyuso zao zina metameta sababu wanafurahia huu mradi umekuwa ukitusaidia kila term.
Wazazi katika eneo hilo wamehimizwa kuunga mkono mpango huo ambao unawapunguzia mzigo wakati ambapo Wakenya wengi wamekuwa wakilemewa na gharama ya juu ya maisha.